Kusumbua, kusikia maumivu kwa mgongo, sogea mbele sasa. Siku zote
Oh,
Skondoge la kabralikos.
Bwana siku zote za maisha, Bwana siku zote zote shaya, Bwana siku zote zote za maisha, Bwana siku zote, oh, Bwana siku zote zote, Bwana siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, zote.
Hey. Samu, endelea kupiga string. Wakati unapiga hiyo kitu, kuna kitu Roho Mtakatifu atakuwa anafanya kwa watu wao. Kuna maumivu yanaachia. Ndio kitu nasikia Roho Mtakatifu anakifanya. Sitaweka mkono, ila nguvu yake kupitia hiyo kitu inafanya. Roho Mtakatifu ananiambia hiyo ni ibada kabisa kamili. Kama Sauli alipigiwa kinanda na pepo zikamtoka, Roho yule yule aliyekuwa ndani ya Daudi aliyepiga kile kinubi na akafunguliwa Sauli, roho yule yuko ndani yako sana. Ile kitu unafanya kwa hiyo kitu hapo kwa kinanda, Roho Mtakatifu atakuwa anaachilia uponyaji hapa. Sifra kalibra amens halakabra likafre kasibre kakai ha sakata vela kandia dida la kabre keta sibre kekente. Haya mafuta yanaachiliwa sasa. Lebrandeka shabraga kabia ha ratatatete rebababababas ikankatush. Uponyaji unaachiliwa. Wengine mnasikia kama kuna fyatuka. Kai pes ah ratabia lekankush ketekete. Tayari rabla kasube, huo uponyaji wako tayari umeachiliwa. Labrale kapre. Wewe uliyefika hapo mbele ukiweza kumshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Na kile kitu Mungu ananifundisha hapa, anafanya zaidi ya kawaida zetu tunazowaza, zaidi ya fahamu zetu. Rabla sufre ipala kabra la kasubra. Pokea uponyaji na uwe kamili kwako katika jina la Yesu. Tunakupigia makofi Roho Mtakatifu. Weka tena makofi kwa Bwana. Shaiba. Mwingine sija, msiondoke kwanza, msiondoke, msiondoke nyinyi ambao mlikuja hapa kwenye majira haya ya utukufu. Utukufu wa Mungu unapojifunua katikati yetu, Roho Mtakatifu ana kawaida ya kuponya watu wake na kuwafungua watu wake. Nataka nyinyi ambao umefika hapa, kama uliingia unasikia maumivu, hebu yacheki tena kama yapo, yacheki tena kama vile ulikuwa unayasikia. Hebu yacheki, alafu yacheki tena. Kama kuna kitu ulikuwa huwezi kufanya, cheki sasa, cheki sasa. Kuna vitu watu wengi hatujui Roho Mtakatifu anapofanyaga kazi. Kuna wakati Kalebu atapiga gitaa, ile sauti inatoka kwenye ile gitaa, maadamu imevuviwa na Roho wa Mungu. Ile sauti kwa sababu ni roho, na hiyo roho iko ndani ya Mungu, Roho wa Mungu mwenyewe iko ndani ya hiyo kitu. Vile unasikia kuna uzima unaingia ndani yako, vile unasikia kuna uponyaji unaingia ndani yako. Hebu jicheki tena vizuri hapo. Yala bragabala sobre. Kuna mtu bado kuna maumivu yoyote? Hebu tumpe Bwana Yesu makofi mengi. Unaweza kwenda kuketi sasa. Mpe tena Bwana Yesu makofi mengi. Kwa ibada sana sasa. Hebu tuongeze tena makofi mengi kwa Bwana Yesu. Weka tena makofi kwa Bwana. Hayo makofi yanatosha.
Ongeza tena na tena tena na tena kwa Bwana Yesu makofi mengi. Alafu muziki twende kwa pamoja tumpigie tena wote Bwana Yesu makofi mengi, makofi mengi. Amen. Kabla hujaketi nisaidie kusalimia jirani yako sasa. Ukiweza kwa wawili watatu utanifurahisha sana. Salimia watu. Ameniona wewe, ameniona. Piga vitu vyako. Sababu tayari kama sasa. Ameniona. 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 Aha, ongeza tena makofi mengi kwa Bwana Yesu. Wakati Praise wanaenda kukaa, vyombo nipigie hiyo kitu tena, piga hiyo kitu tena, ameniona wakati. Tini tini. Sound is tini. Hebu ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Hebu turudia pale. Tini. Gusa tomo hivi. Weka makofi tena kwa Yesu Kristo. Hebu umesikia ngoma na kinanda kwa mbali, twende pale. Huo unagusa tomo eh? Tu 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 tu. Oh. Inatosha. Hebu mpe tena Bwana Yesu makofi mengi sana. Sasa mkakaa. Sitomaliza, hebu mkakaa. Wakati wanashuka watu hao wazuri, Mungu mpe tena Bwana Yesu makofi, makofi, makofi mengi tena. Unajua nilikuwa sijaangalia muda na kuja kuchungulia muda. Nilijua bado niko saa 2. Utukufu ukikufunika hakuna kuangalia muda. Ndio hiyo kitu wakati nasoma kwa habari ya utukufu, utukufu ukikufunika uangalie muda. Ndio maana ibada za zamani utukufu ulipokuwa ukishuka, walikuwa wajua wanamaliza ibada saa ngapi.
Walichokuwa wanajua, nenda kule Igale Mbeya, kuna makanisa ukiingia unajua muda wa kuingia ila muda wa kutoka hujui. Wangapi mnatokea makanisa ya kule kwenu namna hiyo, umekuja Mzumbe? Yaani unajua muda wa kuingia, muda wa kutoka hujui. Nyosha mkono juu. Hiyo ni hatari. Yaani hizi ibada tatu saa 12 mpaka saa 7 ni anasa. Yaani hizo unatakiwa unaingia muda unajua muda kutoka hujui. Ndio maana utukufu kwa msinishangae, mimi mwenyewe nashuka nakuta ni saa 3:30 sasa. Saa za Tanzania sio? Hebu mpe tena Bwana Yesu makofi mengi tena na tena. Na kazi ya kuhubiri dakika 15 20. Kuna somo lenyewe la utukufu. Mwambie jirani yako nimefurahi sana kukuona katika jina la Yesu. Mwambie tena nimefurahi sana kukuona katika jina la Yesu. Kuna vitu watu wengi hawavijui vimefichwa katika sifa. Kuna kitu natamani Mungu siku moja anipe neema kuja kuzungumza. Unajua wakati wa uumbaji Mungu alikuwa anapigiwa mziki. Umesha kusoma hiyo kitu? Wangapi mshakuona hiyo revelation? Wakati wa uumbaji Mungu alikuwa anapigiwa mziki. Wangapi msha kusoma? Ngoja nikae huko itaisije ikawa inafanya sio na watu. Wangapi umewahi kusoma Biblia kwamba wakati wa uumbaji Mungu alikuwa anapigiwa mziki? Hiyo kitu ni ngumu sana. Soma vizuri Biblia. Kitabu cha Ayubu. Wakati Mungu anafanya uumbaji, nyota zilikuwa zikimwimbia Bwana. Yaani Mungu ili kazi yake iende vizuri ilikuwa anahitaji sifa. Alikuwa anasifiwa. Soma vizuri, sema nyota zilikuwa zikimwimbia wakati Mungu anafanya kazi ya uumbaji. Kwa hiyo kusifu na kuabudu ni sehemu ya Mungu kukaa na kufanya uumbaji kwenye maisha ya watu. Kwa kuna vitu Mungu ana tabia kuviumba kwenye kusifu na kuabudu. Nisaidie kusema amen. Kwa kuna wakati mwingine unaweza kuja kwenye ibada tusikuhubiri ukatoka, ila sio leo. Leo lazima nikuhubiri. Kuna siku utaingia, lazima nikuhubiri leo. Kuna siku utaingia utahubiriwa. Kusifu na kuabudu utaona umeponywa katika jina la Yesu. Kama Daudi aliweza kupiga kinubi wakati Sauli akiwa na mapepo yale ya juu sana. Jamaa kusema katika jina la Yesu wala toka, wakati akiwa anapiga kinubi. Yesu anasema na roho mbaya kutoka kwa Mungu iliyokuwa ndani ya Sauli katoka wakati mwamba akiwa anapiga kinubi. Nimewahi kushuhudia mtu akiwa anapiga bass guitar, pepo zinachomoka. Ni vile hatujabadilisha tu mentality yetu na kiwango cha kumjua Mungu. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vile unapoingia kwenye ibada kusifu na kuabudu, hii ibada sio kwa ajili ya praise team wala kwaya, ni ibada yetu sote. So vile unavyojiachilia, unaweza kuingia ukiwa na mzigo kwenye ibada, lakini mara baada ya kusifu na kuabudu kuna kamzigo kanaondoka. Wangapi uliingia ulikuwa mzito, ila baada ya kusifu na kuabudu umejiona mwepesi? Nyosha mkono wako juu. Si unaona mikono hiyo? Yaani kuna kauzito uliingia nako, ila baada ya kumsifu Mungu na kumwabudu kuna wepesi umeingia kwako. Na wewe ambaye bado una huo uzito, na kuombea uzito ukimbie na ukuache katika jina la Yesu. Hebu tumpe tena Bwana Yesu makofi mengi. Bila kupoteza muda, ni leta salamu za mchungaji wetu kiongozi Pastor Gregory. Analisalimu sana kanisa la Kristo la hapa Mzumbe katika jina la Yesu. Nasema pokeeni salamu nyingi za baba na mama katika jina la Yesu. Wapo kwenye majukumu ya kitaifa na kihuduma ya hapa na pale. Najua kuna wengine mnaona posta za hapa na pale. Haya ni majira ya utukufu, ni vitu ambavyo hatuwezi kuvikimbia, ni majira ya utukufu na Mungu anazidi kuachilia utukufu kwa mchungaji wetu kiongozi. Kwa hiyo yupo kwenye majukumu ya kihuduma na kitaifa, na leo tu peke yake atakuwa kwenye mikoa zaidi ya miwili. Leo atashuka mahali fulani nisikutajia, akitoka hapo anashuka kwingine, anapanda tena ndege anashuka kwingine. Yote hayo yanaonyesha kwamba ni majira ya utukufu, na kuombea hiyo neema hiyo juu yako katika jina la Yesu. Yaani unapanda tu pipa, unashuka unapanda, unashuka unapanda. Hiyo neema na mimi naitaka, na wewe upokee hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo baba anatuma salamu nyingi sana na kuliombea kanisa kwa uzito. Anamshukuru Mungu sana kwa ajili yetu, lakini pia ametuma heri za wiki ya Pentecost ambayo inaanza siku ya kesho kwa kalenda yetu ya mbingu. Kuanzia kesho ni wiki ya Pentecost, na ndio maana mwezi wote wa tano ni mwezi wa kutembea kwenye utukufu na nguvu za Mungu. Na kuanzia Jumatano mzee kiongozi atakuja kukazia baadaye, lakini Mungu ametupa zawadi ya ajabu sana. Alikuwa tuwepo hapa na mtumishi wa Mungu Philip Lubango ambaye tumekuwa naye kama sikosei mwaka jana kwenye semina ya Pasaka, lakini Mungu ametupa neema ya ajabu sana. Hapa katikati ya wiki tumepokea barua yenye wito wa baraka kutoka kwa viongozi wetu wa juu, na hivyo Mungu ametupa neema. Kuanzia Jumatano mahali hapa tutakuwa na kiongozi mkubwa wa jimbo, tutakuwa na katibu wa jimbo letu la Morogoro Mashariki mahali hapa katika jina la Yesu. Hebu ongeza tena makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Unapozungumza askofu wa jimbo, anakuja makamu askofu wa jimbo, afu anakuja katibu wa jimbo. Kwa Mungu ametupa zawadi kuanzia Jumatano. Anga letu la mahali hapa tutakuwa na zawadi ya kuwa na katibu wa jimbo, mzee wetu Yohana Mnisi atakuwa hapo, mtu ambaye Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza. Atakuja kutoa historia nyingi ambazo Mungu amemtoa na kumtumia sana. Mungu amemtoa kwenye vituko vya kila namna, alikuwa mwanajeshi, vitu kibao atakuja kusema hapa. Kwa hiyo nikuombe kuanzia Jumatano, weka ratiba yako vizuri, weka mambo yako vizuri, uwepo hapa katika jina la Yesu. Kama unaamini utakuwa hapa, nisaidie kusema amen. Nisaidie tena kusema amen. Jirani yako kama hajasema amen, muulize utakuwa wapi? Kama hajasema amen, muulize utakuwa wapi? Nasema kama unaamini tutakuwa kwenye ile kongamano pamoja, nisaidie kusema amen. Muangalie tena, alisema amen? Kama hajasema muulize utakuwa wapi? Kwa Mungu ametupa hiyo zawadi, tutakuwa hapo. Na Mungu amekuwa wa ajabu sana. Huu ni mwezi wetu wa utukufu hata utukufu. Wangapi wakiangalia madhabahuni kwa juu kuna utukufu wanauona kanisani kwetu? Wachache wameona, wamemshangilia Bwana. Hebu ongeza tena makofi tena kwa Bwana, kwa Bwana. Kwa hiyo huu ni mwezi wa utukufu na tutaanza hapa kuona vitu vya utukufu. Tutaweka mambo baadaye utaanza kuiona. Kwa hiyo sasa hii kitu ni ya baraka. Mungu ametutendea muujiza. Mungu amefanya mambo ya kushangaza. Kuna watu Mungu amewakamata, amewagusa, kanisa likatia mkono kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo madude yako hapo tayari. Sasa kuna mavitu yamepelea kidogo, mavifaa fulani hivi yakikamilika, tunatamani wiki hii ikamilike ile mambo. Tutaweka baadaye sadaka, watu tufanye vizuri. Tunatamani kuanzia wiki hii hapa inayoanza kesho. Ikiwezekana huo unajiona pale, sawa sawa. Ikiwezekana kama ni tenzi hiyo kujiona watu hawajasema amina, maana kuna watu wana tabia kusinzia ibadani. Na msomi nampendaka, msomi akiona umesinzia anakaa na wewe. Anakaa na wewe. Kuna video nimeiona moja, nilikuwa nahubiri mimi nakumbuka nimeipitia YouTube. Msomi alikaa kwa mtu mmoja, alikuwa ana udenda kabisa. Hapo ni mdada, simtaji jina lake katika jina la Yesu. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vya utukufu sana katika jina la Yesu. Kama umebarikiwa kuona vitu, nisaidie kusema amen. Nisaidie tena kusema amen. Hii sio nchi 32 wala nchi 43 wala nchi 50 wala 55. Hii ni nchi 65, ni nchi 65, nchi 65. Mpe tena Bwana makofi mengi kwa muujiza. Haya ni mamilioni ya pesa, na kuna mtu tena Mungu naona ameanza kusema naye, anataka atuwekee TV hapa juu. Sawa sawa eh? Hebu mpe tena Bwana Yesu makofi mengi. Kwa hiyo kuna TV nasikia rohoni mwangu, sijui ni nani, itakuja ikae hapa ili na sisi tukiwa tunahubiri tuone kwa haraka nani anakuwa anasinzia tukiwa hapa. Kwa nikisema sema amina, nikimwona Alfred amesinzia naambia Alfred acha kusinzia hapo katika jina la Yesu. Nitamwambia msomi sogeza tena, sogeza tena kamera nimuone katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunamwamini Mungu katika hayo mambo, tutawekewa na sisi ya kwetu hapo. Kwa hiyo itatusaidia mambo mengi sana. Kuna baadhi ya tenzi zinaimbwa, kama tenzi mlikuwa mnaimba leo ilikuwa ni tenzi ngeni. Mnajua hiyo eh? Mlikuwa mnaimba tenzi, kuna watu tulikuwa tunasubiri kibwagizo, wengine tunaenda na biti. Wangapi tulikuwa tunaenda na biti? Muwe mkweli, ulikuwa unaenda na biti. Yaani ulikuwa usikii nyimbo, unaenda na biti tu. Watu wanajikaza hata kusema ukweli. Mmoja pale amenitia moyo. Yaani kuna biti, tunasikia tu biti pale. Kuna muda tusikie maneno, ila tukiona hapo juu tunaelewa. Kwa hiyo kuanzia wiki tunatamani Bwana atende huo muujiza. Sasa natamani tutamke baraka juu ya kila aliyehusika na hili jambo na tuziweke wakfu mbele za Bwana. Na wewe sasa utakuwa unaombea kitu ikamilike, kwa sababu utaweka na sadaka yako ili kufanikisha mambo yakae vizuri. Simama kwa miguu yako sasa. Tamani tutamke baraka. Kuna kitu nasikia tutamke baraka. Hakuna mtu anaweza kufanya vitu vya bei na gharama namna ile alafu Mungu akanyamaza kimya. Hii ni zaidi ya milioni 4 imekaa hapo mbele unavyoiona namna, ni zaidi ya milioni 4 imekaa hapa hivi. Mungu ametupa vitu vya ajabu sana hapa. Nisaidie kunyosha mkono wako kama unatamani kunyosha kokote, nyosha. Alafu tutamke baraka kwa kila aliyehusika na uongozi wa kanisa pia. Tuombe baraka kwa kila moja moja. Baba, asante kwa sababu ya muujiza huu ambao Bwana umetupa. Asante Bwana Yesu kwa sababu umefanya mambo ya kutisha na ya ajabu sana. Asante Bwana Yesu kwa kila aliyehusika Bwana kwa jambo hili. Asante Bwana Yesu ambaye umegusa mtumishi wako akafanya jambo hili la baraka sana. Bwana, usinyamaze kimya kwenye maisha yake. Bwana, gusa maisha yake, gusa uchumi wake Bwana kwa utukufu wako. Baba, ni maombi yangu kila atakayehusika pia kukamilisha jambo hili la utukufu, Baba, usimwache Bwana wala usinyamaze kimya kwa ajili yake, bali Roho Mtakatifu kaguse maisha yake kwa utukufu wako. Nami Bwana, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, ninaziweka TV wakfu sasa kwa ajili ya Matumizi hapa madhabahuni kanisani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kila mwenye pumzi anasaidia kumpigia Bwana Yesu makofi mengi sana. Kabla hujaketi sasa, utamaduni wetu sasa hivi tunasoma maandiko tukiwa tumesimama, ndio maana nimekusimamisha pia. Kitabu kile cha Hagai kwa haraka sana, hii kitu imeanza tangu Jumapili. Hagai sura yake ya pili, Hagai sura ya pili na ule mstari wake wa 9 pale. Hagai 2:9. Hivi ile TV ingekuwa inawaka tusingesumbuka, tungekuwa tunaona sasa. Hagai 2:9. Kama umefika nisaidie kusema amen. Kama umefika tena nisaidie kusema amen. 1, 2, 3, tusome kwa pamoja. Aha. Aha. Mhm. Aha. Mhm. Nataka turudie tena kwa pamoja utukufu. Aha. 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 Ndio. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Unaweza kuketi sasa katika jina la Yesu. Tutazoea tu, kuna watu hatujazoea bado, tutazoea tu. Tutazoea tu. Tangu Jumapili mchungaji wetu kiongozi ameweka msingi kwa habari ya somo la utukufu. Na aliweka msingi nini maana ya utukufu, akazungumza vitu vichache pia kwa habari ya utukufu, na mimi Jumatano na Ijumaa nikaendelea kuzungumza vitu kadhaa kwa habari ya tabia za utukufu, utukufu na tabia gani, lakini nini kinatokea unapovalishwa vazi la utukufu. Na leo Bwana amenipa mzigo kuzungumza kwa habari ya viwango vya utukufu, kwa habari ya viwango vya utukufu wa Mungu. Unaweza kuandika viwango vya utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu wa Mungu whatever, lakini nazungumza kwa habari ya viwango vya utukufu. Viwango vya utukufu. Kama ni mara yako ya kwanza unasikia hii kitu inaitwa utukufu. Utukufu maana yake nyepesi sana. Utukufu ni vazi ambalo Mungu anamfunika mtu wake kwa ajili ya kumtofautisha na watu wengine. Hapa ndipo Musa anasema ya kwamba Baba, watajuaje ya kwamba tumetengwa na wewe? Kwa hiyo utukufu wa Bwana unapotufunika, utukufu una tabia ya ajabu sana. Utukufu, jambo la kwanza ambalo linafanya linapokuja kwenye maisha yetu, linatutofautisha. Nilipoendelea kusoma zaidi kwa habari ya utukufu, nikajifunza kumbe utukufu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya watu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Unapozungumza kwa habari ya udhihirisho, unazungumza kwa habari ya kuingia kwenye utendaji kazi. Kwa hiyo unapozungumza kwa habari ya utukufu wa Mungu, unazungumza kwa habari ya utendaji wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtoto wa Mungu. Sasa leo tumesoma Hagai 2:9, anasema ya kwamba utukufu wa nyumba hii ya kwamba utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kumbe kulikuwa kuna utukufu wa kwanza. Anapozungumza hapa anasema hivi, utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Andiko ninapenda sana Wakorintho wa pili ile sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba Baba anatupeleka utukufu hata utukufu, heshima hata heshima. Kumbe kuna viwango vya utukufu. Na leo Baba amenituma nizungumze na wewe habari ya viwango vya utukufu. Kiwango cha kwanza cha utukufu wa Mungu, kiwango cha kwanza kabisa ni utukufu unaobadilisha. Utukufu unaobadilisha yule aliyebeba utukufu. Kiwango cha kwanza cha utukufu ni utukufu unaobadilisha yule aliyebeba utukufu. Mathayo sura yake ya 17 na ule mstari wake wa pili pale, baada ya Yesu Kristo mwenyewe utukufu ulipomshukia, Biblia inasema ya kwamba sura yake ikabadilika. Utukufu unapokuja kwenye maisha yetu una tabia ya kutubadilisha. Level ya kwanza, kiwango cha kwanza cha utukufu ni kukubadilisha kwanza. Hicho ndio kiwango cha kwanza ambacho watu wengi tuko nacho, kiwango cha kubadilishwa. Ndiko napenda sana Mungu anamwambia mtumishi wake Samueli, amwambie Sauli maneno ya ajabu sana. Ile Samueli wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wake wa 6, Biblia inasema ya kwamba na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Ukisoma Biblia kwa undani kabisa, baadhi ya commentaries
Ukisoma na basi ya concordance inaongea vitu vya ajabu sana. Wakati anapewa maelekezo Sauli kwenda kule Gibeoni, wakati akiwa anaenda anaambiwa hapo njiani utakutana na kundi la manabii, watu ambao wamefunikwa na utukufu. Utakapokutana nao, roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Ile kitu anazungumza, roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Alikuwa anazungumza kwa habari ya utukufu, yaani wakati anakutana na manabii hapo njiani katikati, kabla hajafika kwenye kaburi la Raheli, hapo katikati akakutana na kundi la manabii ambao wamefunikwa na utukufu. Na Sauli anapokutana na huo utukufu, jambo la kwanza kabisa Biblia inasema ya kwamba nao utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Utukufu wa Bwana anapokufunika, jambo la kwanza, level ya kwanza ni kukubadilisha. Inakuombea kwenye ibada, kama hujawahi kufika hata hii level ya kwanza, inakuombea hii neema ya kwamba Baba akubadilishe, ya kwamba Baba akugeuze katika jina la Bwana. Lakini level ya pili ya utukufu wa Bwana, level ya pili ya utukufu wa Bwana ni level ya ajabu sana, naipenda. Ni utukufu unaomtambulisha mtu wa Mungu. Hiki ni kiwango cha ajabu sana. Level ya pili ya utukufu ni utukufu unaotambulisha mtu, utukufu unaomtambulisha mtu. Ndipo Bwana akanifundisha kitu cha ajabu sana, ya kwamba hawezi kumtambulisha mtu asiyembadilisha. Ili Mungu aweze kukutambulisha, ni lazima kwanza kubadilisha ili akutambulishe. Nasema ili Mungu akutambulishe, ni lazima kwanza kubadilisha ili akutambulishe. Unapotoka kwenye kiwango cha kubadilishwa, ndipo Mungu anaenda kukutambulisha. Ninakuombea mwezi wa tano, Baba akutambulishe katika jina la Bwana. Nasema nakuombea mwezi wa tano, ila unapokanyaga Baba akutambulishe katika jina la Yesu. Nasema mwezi wa tano ninakuombea hiyo neema kazini kwako, neema darasani kwako, neema kwenye biashara yako, neema nyumbani kwako, na kila unapokanyaga ninakuombea neema ya kutambulishwa na Bwana katika jina la Yesu. Nasema ninakuombea neema ya kutambulishwa na Bwana. Kama unaamini nisaidie kusema amina kwa Bwana. Jamani, haleluya. Utukufu unapotufunika level ya pili, hatuhitaji kujitambulisha, hatuhitaji kujielezea. Utukufu wa Bwana utakutambulisha. Nasema utakutambulisha. Ninakuombea hiyo level ya pili upate kufika katika jina la Bwana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Hii level naipenda, hauhitaji kujitambulisha. Ndio vile unakuta darasani hujawahi kujitambulisha mama mtumishi, wanakuita mama mtumishi, mama mchungaji, wanakuita mchungaji, wanakuita mtumishi. Wangapi ushakuita hilo jina? Hujawahi kujitambulisha, unaitwa. Nyosha mkono juu. Ngoja nione hapa. Ngoja nione. Nyosha vizuri, nyosha vizuri. Nyosha vizuri, usiogope katika jina la Yesu. Namuona ni Mama Glory kanyosha mkono kule nyuma. Yaani hujawahi kujitambulisha sasa kama na wako. Yaani hujawahi kujitambulisha Dr. Zidaki. Ila unasema unaonekana umeokoka wewe. Yaani hujawahi kusema, hujawahi kunena kwa lugha hata. Uko zako mstaarabu, kwa hiyo una mambo mengi. Lakini Mungu anakutambulisha. Utukufu ule level ya pili ni Mungu anakutambulisha. Anakutambulisha kwa watu wake. Kuna watu wakubwa Mungu atakutambulisha kwao. Kama kuna mwezi Mungu amenitambulisha, huu mwezi wa utukufu Mungu amenitambulisha kwa namna ya ajabu sana. Hii wiki peke yake nimepokea mialiko zaidi ya 8 kwenda kuhubiri semina mwezi wa 5. Na nimeikataa mialiko yote 8. Mwezi huu nimesema never. Ijumaa nimepigiwa simu na kiongozi mmoja wa kitaifa. Ananiambia, dogo, nataka uje kanisani kwangu, ananiita dogo, dogo uje kanisani kwangu. Uje kuhubiri kuanzia Jumatano mpaka Jumapili kwenye wiki ya Pentecost. Nikamwambia siwezi kutoka, tutakuwa na mgeni kanisani kwetu katika jina la Yesu. Ila Mungu nimemheshimu sana. Watu wale wa mialiko zaidi ya mizito. Unajua maana ya mizito? Mialiko mizito. Mungu ananitambulisha. Kuna mmoja akapiga simu hivi, alikuwa Jumatatu si Jumanne, kapiga simu. Anasema nyinyi watoto wa Gregory tunawaogopa sana. Nyinyi bwana, nyinyi sio level yetu. Unahubiri kwa katibu mkuu. Mimi nakuona bwana, mimi naogopa kuja kanisani kwangu. Hivi unaweza kuja hata mara moja kanisani kwangu? Yeye anawaza. Mungu anapojua kukutambulisha na kuombea hiyo neema, Bwana akutambulishe katika jina la Yesu. Na mimi kuna vazi Bwana amenifunika, vazi la hela. Anasema na nyinyi watoto wa Gregory mnaonekana mna hela sana. Hivi unaweza kunisaidia kama milioni 100 najenga kanisani kwangu pale? Nikasema unasemaje baba? Unasemaje baba?
Natoa jasho. Milioni 28 kazi. Umesema? Yeye bwana, wewe sasa hivyo vitu vyako milioni, anasema milioni 100. Mimi hawezi kabisa, huwezi kushika mimi. Mzee wa Kiegea, mzee wangu kosa. Mungu una neema anatufunika. Cha kutumaini sina damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuniosha. Alafu watu wanaona milioni 100. Na kuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema nakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema nakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Usionekane wa kuchoka. Bwana akutambulishe kama mtu mwenye hela katika jina la Yesu. Na sio tu kutambulisha, akupe na hizo hela katika jina la Yesu. Hamna kitu kinauma kama mtu anakuambia nikopeshe milioni 1 afu huna. Ila nakupa hekima ya kujibu. Ulinifurahisha sana Bahati ulivyomjibu yule mtu. Bahati ulinifurahisha sana. Wewe umeanza kuwa na zile hekima za kichungaji. Mtu akikwambia nikopeshe milioni 1, nakupa hekima, sio dhambi, ni hekima. Usiseme sina. Mwambie ungewahi kidogo tu. Mambo yangu yaani ungewahi kidogo tu. Yaani angewahi nini useme ungewahi kidogo tu. Yaani kidogo tu. Yaani kidogo tu. Wakati mwingine wahi, mtafute mapema. Wakati mwingine unatafuta hata wiki moja kabla, unajua na mambo mengi, wiki moja kabla mtafute. Hiyo nayo ni hekima. Pokea hiyo hekima katika jina la Yesu. Wewe unaomba shilingi 3,000, mimi nishakwambia sina hela. Unaelewa? Mimi nikwambia simama kwa Bwana, mwambie tu ungewahi kidogo. Hata mimi nitafuta. Naweza kuambia sina hela. Eh, mama kidogo. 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 Una kazi gani kidogo? Haya, umesema sina. Yaani ungewahi wewe? Ah, hiyo hela mbona ndogo kwa Yesu? Sio kwa hiyo hela kwa Yesu. Ungewahi kidogo. Sio unasema una hela, huo maskini kataa katika jina la Yesu. Sema amina. Haiwezekani mtu anakuona na upako wa milioni 1 anakuomba unasema sina hela. Hayo ni matusi. Hayo ni matusi, kataa katika jina la Yesu. Saidia kusema amen. Sasa hii level ya tatu tunaizungumza kwa dakika 5 hapa, alafu tukaombe katika jina la Yesu. Level ya tatu ni utukufu unaozalisha matokeo. Utukufu unaozalisha matokeo. Hii nataka nisome hapa. Utukufu unaozalisha matokeo. Matendo ya Mitume ile sura yake pale ya 5 mstari wake wa 15 na 16. Hii kitu nataka nisome hapa kidogo hapa. Kitu cha ajabu sana hapa anazungumza hapa, nakipenda sana. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 15 na 16. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli, neno ngawa walau ndo maana ya ngawa, ngawa kivuli chake kimwangukie. Yaani wagonjwa wanawekwa, yani walau kivuli cha Petro kiwaangukia. Mstari wa 16 anasema hivi, nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhuriwa na pepo wachafu, na wote wakaponywa. Nisikilize, hii ni level ya tatu ya kutembea na utukufu. Level ya kwanza ni kubadilishwa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe unabadilishwa kwanza. Alafu baada ya kubadilishwa unatambulishwa. Level hii ya tatu ni level ya kuleta matokeo sasa. Yaani inafika wakati neema na utukufu aliyobeba Petro, hana haja Petro ya kuweka mkono juu ya mtu. Yaani kivuli cha Petro, vile Petro anapita, kile kivuli chake watu walikuwa wanawekwa wagonjwa. Kivuli kikigusa tu yule mgonjwa anainuka. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Yaani hivyo ndio viwango, Fredrick, hivyo ndio viwango. Mataji, hivyo ndio viwango. Yale mambo unaliombea pepo masaa matatu sio viwango vyetu. Leo nilikuwa kwenye kazi baba. Kuna muda Bahati anarudi nyumbani pale, Bahati sauti imekauka, anatafuta tangawizi. Baba, kazi ilikuwa nzito baba, ilikuwa nzito baba. Sauti ilikuwa nzito baba, ilikuwa nzito vipi? Baba, si ile pepo pale masaa matatu. Hiyo level hatuitaki katika jina la Yesu. Kama Petro anaweza kupita, kivuli cha Petro kinaponya mtu, kivuli cha Petro mtu anapona. Mimi nimekataa yale mambo ya kumwombea mtu masaa na masaa, sitaki katika jina la Yesu. Yaani Petro alifika wakati, yani leso yake, yani leso Petro akifuta jasho namna hii, akimpa mgonjwa anapona. Yaani maana yake ilifika wakati Petro kila kitu alichokuwa nacho kiliubeba utukufu. Yaani kila kitu alichokuwa nacho kimebeba utukufu. Ilifika wakati mpaka leso yake imebeba utukufu. Sasa natamani hiyo level ifike. Yaani maisha yako yenyewe yanabeba utukufu mpaka yanaathiri watu wengine. Yaani utukufu unaobeba ifike wakati unaathiri mpaka mazingira. Mtumishi wa Mungu Serulo Miaka ya nyuma kidogo alienda Ghana kufanya mkutano wa Injili. Wakati ameenda Ghana kufanya mkutano wa Injili, hoteli aliyofikia pale Ghana, alipofika tu pale Ghana, mwenyekiti wa wachawi wa Ghana nchi nzima aliitisha kikao. Akasema kuna mtu ameingia kwenye nchi yetu, yupo kwenye hoteli fulani, na nguvu aliyokuja nayo inatenda kazi, yani pale alipo inatenda kazi kilomita 17 around the hotel. Yani hoteli aliyokanyaga sio kuomba, yani hoteli ambayo jamaa ametulia kilomita 17 around, yani weka around huku 17 kule 17 17, yani 17. Kwa hiyo akatoa tangazo kwenye kichwa cha wachawi, akasema mchawi yoyote asijaribu kukatiza kwenye hizo kilomita 17 katika eneo, maana nguvu iliyopo unakufa papo hapo. Na aliyekuwa anatoa ushuhuda alikuwa kiongozi wa wachawi, ndio anatoa ushuhuda. Jamaa mmoja ni intercessor sasa hivi Mungu amempa neema, anazunguka sana Ghana, anazunguka mataifa mengine, anafanya hiyo kazi. Yeye intercessor alikuwa anatoa ushuhuda. Anasema kwa hiyo nguvu aliyokuwa nayo, yani hajaomba, kitendo cha kukanyaga kilomita 17. Wewe pale unapokanyaga kuna kilomita ngapi? Na wengine kuna wachawi na wanao chumba kimoja, dom moja, wanakuloga, sio tu wanakuloga wengine. Jamaa kilomita 17. Yaani mataji pale unapokaa pale geto kwako panatakiwa kuwe na nguvu za Mungu mpaka eneo linaathirika. Hivi viwango vya utukufu ndio alivyokuwa navyo Elia. Elia anasema sikiliza mfalme, sitaki kuomba katika jina la Yesu kwa neno langu haitanyesha nini? Yaani inafika wakati utukufu ulioubeba mpaka neno lako linakuwa neno la Mungu. Huo ni utukufu wa kuzalisha matokeo. Kuna wakati uko mbali, alafu ujisikie kuingia kwenye kipindi uko mbali, unasema leo kipindi hakuna katika jina la Yesu. Amen. Anayeamini aseme amen. Anayeamini aseme amen. Unazungumzia kipindi. Mimi nimeahirisha UE. UE nimeahirisha Dr. Sidaki Rais. Imetoka first draft, ikatoka first of first draft, ikatoka second draft, ikatoka third draft. Yaani ratiba zinabadilika, zinasogezwa mbele. Kuna mwanaume mmoja nilikuwa kwenye mikutano ya Injili sijasoma, umeelewa vizuri. Nikasema haiwezekani dharau, na ingiaje sijasoma? Kwa nilikuwa nasogeza ratiba za mitihani kwa utukufu wa Bwana Yesu. Nilikuwa nasogeza, John ndo alinifuata John. Akaniambia najua niwe mtumishi, niwe mtumishi. Naomba turuhusu kufanya mtihani maana tumesoma tumechoka. Nikamwambia kwa neno langu sasa tutafanya mtihani. Ikatoka final draft, tukafanya mtihani katika jina la Yesu. Si nafika vitu vidogo, eti mtu anaogopa. Mitihani ndo nimeahirisha haihesabiki. Test hizi nimeahirisha hazihesabiki. Kuna mwalimu mmoja nakumbuka nikiwa niko first year, ilikuwa ni somo la drawing, technical drawing. Nimesoma engineering, technical drawing. Ile kitu akafanya makosa ajabu sana. Anatuambia Jumamosi tukafanya mtihani, alafu ilikuwa ni siku ya joint basi mimi kiongozi wa wilaya. Nikasema hakuna mtihani utakaofanyika katika jina la Yesu. Amen. Na unajua hiyo kitu ilikuwa ndo only, ilikuwa ndo mtihani pekee yake. Yule mwalimu anaga utani. Nikasema hakuna mtihani utakaofanyika. Amen. Nikaondoka zangu kwenye joint basi, nikafanya vitu vyangu, naona tu message kwenye group, mtihani umeahirishwa, utafanya Jumanne katika jina la Yesu. Amen. Yaani inafika wakati neno lako linakuwa neno la Mungu. Nishakuwa nao kwenye huduma Mlandizi nikiwa mwaka wa pili nakumbuka. Nikiwa Mlandizi nikapigiwa simu kama mwalimu wa survey anatoa test ya ghafla kwenye kipindi chake. Alafu mwamba nipo kwenye huduma Mlandizi. Nikamwambia Kibugi mwanangu, tuchukue bodaboda hapa, gari zinachelewesha, chukua bodaboda kutoka Mlandizi mpaka Udizi pale, mpaka Udizi. Kuvuta picha ni almost karibia masaa na bodaboda masaa. Huwezi kuamini, ilitafuta venue ndani ya masaa mawili, mimi nafika na venue inapatikana, tunaingia kwenye mtihani. Sio Bwana Yesu makofi sasa. Yaani inafika level ya kila unachogusa kinaona nguvu ulizozibeba. Hivi tu ni vidogo, hatujaamua tukutaka huo utukufu wa Mungu tufunike. Na huo ndio utukufu mimi nauombea ukupate katika jina la Yesu. Pastor Mo siku moja alinizuia nisiwe naongea maneno ya haraka. Ndio maana sipendi kulaani mtu, sipendi kwa sababu najua kile kitu Mungu ameweka utukufu wake. Kuna siku natoka kuendesha baskeli mitai hapa, kaendesha na mtoto anapata ajali. Hivyo nimesema huyu mtoto anapata ajali. Nimemaliza tu pa, alipata ajali pale pale mbaya. Pastor Musa akasema, Pastor Eli, usirudie tena kusema maneno mabaya namna hii. Yaani nikasema tu hiyo ngoma kwa. Siku moja tulikuwa kwenye mtihani kwa askofu, nikawa na Pastor Musa kwenye bodaboda. Tunarudi hivi mzuri, tuko wawili, anaendesha mimi niko nyuma yake. Mvua ikawa inapiga, nikasema tulia, usio na shida. Kuna daraja ukiwa unatokea mjini, daraja la kwanza tunaingia Kasanga pale, ile daraja. Nikasema kabla tukimaliza ile daraja tu mvua itakuwa imeisha. Amen. Tuko pale Mafiga, anasema tuko Mafiga, naambia mvua imeisha, tuvuke daraja. Akawa mimi. Sasa mimi niko wala sina muda, si nimeshatamka, si utukufu umenifunika. Nikatamka nikamaliza. Tumevuka kwenye daraja, Pastor Musa ndo anakumbuka. Anasema baba, hivi kumbe ulisema tukivuka kwenye daraja ndio mvua inakata.
Nikamwambia Pastor Musa, nataka na wewe atalii usadiki mambo haya. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Yaani unatamka na vitu vinatokea katika jina la Bwana.
Anasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Neema ya ajabu ambayo utukufu unaoubeba unaenda kuleta matokeo. Na hapa ndiko Baba kanifundisha, utukufu unapokufunika, hapa ndiko msuli kidogo matokeo makubwa. Ewe mwanafunzi ulioko hapa, ninakuombea hiyo neema katika jina la Bwana. Haya sio majira ya kufanya kazi ya kuchosha, haya ni majira ya kusoma na kuona matokeo katika jina la Bwana. Jamani, haleluya! Wafanya biashara, wafanya kazi, haya ni majira ya kuona matokeo katika jina la Yesu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Hii ndio level naitamani sana kwenye maisha yangu. Ilikuwa ni Jumapili iliyopita, iko dakika zimeisha, na dakika zimeisha. Iko level ya 4, sitaigusia tu, nitaisema level ya 4. Jumapili iliyopita nilikuwa niko ofisini hapa. Msomi yuko wapi msomi? Msomi nilimuona, yuko wapi msomi? Msomi wapi? Ameondoka msomi. Nimeona msomi kwenye ibada hii. Ameondoka. Msomi aliingia na watumishi wafanyakazi wake pale. Yaani kuna level inafika ya watu utukufu unakufunika mpaka unashangaa. Yaani kuna muda uhitaji kumwekea mtu mkono ili pepo zitoke. Aliingia msomi na wale wafanyakazi, baba nimekuletea watu waombe nao kwa pamoja. Nikamwambia sawa, hawa ni wageni nimewaleta ofisini kwako baba ili waone watambue pia uombe nao. Alipofika tu nikamwambia naona wanahitaji maombi. Nikamwambia wewe nani? Niangalie. Kitendo cha kuniangalia, hataki anageuza. Nikasema tayari level za utukufu. Nakuombea hiyo neema kufunika katika jina la Yesu. Siviki alikuwepo ile nyingine, sio moja, yani za kutosha Mungu anafanya. Viki alikuwepo, mtu mwingine aliingia pale, nikamwambia ni mgeni, nakuona kabisa ni mgeni. Ndio baba, mimi ni mgeni, nimekuja nikusalimie. Nikamwambia niangalie usoni wangu. Niangalie kuna utukufu na uona usoni wangu, hebu niangalie. Niangalie katika jina la Yesu. Akasema, moto. Moto alikuwepo Viki huyo hapa. Mtu anataka kukimbia kwenye chumba. Na moto, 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 moto. Moto nakuomba hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho unakifanya,
Huo utukufu wa Bwana kufunika katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana unapokufunika, hata wachawi watakuogopa, waganga watakuogopa, majini yatakuogopa, na kila unachokanyaga lazima kikutii katika jina la Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Hiki kiwango ndio kikifika, mwimbaji unaimba tenzi na watu wanaponywa. Hichi kiwango kikifika, wimbo huo huo walioimba wengine utaimba wewe, na kuna watu watafunguliwa katika jina la Yesu. Kinachofanya watu waguswe sio wimbo, ni mtu anaimba huo wimbo. Ndio maana kuna maana sana ya mwimbishaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wake, kwa sababu sisi hatusikilizi tu wimbo, tunasikiliza pia na anayeimba huo wimbo. Kuna mafuta yataflow kwa sababu ya kile ambacho umekibeba ndani yako. Ndio maana kuna wimbo ikiimbishwa ni hatari sana. Kuna nyimbo zingine mtu anaimba lyrics hazijanyooka, yani vina havijakaa vizuri, lakini ikiimbwa hiyo wimbo ni hatari sana. Wivina yuko wapi? Wivina? Lewina yuko wapi? Lewina yuko wapi? Lewina sijamuona ibada ya kwanza. Yuko wapi Lewina leo? Nenda wapi Lewina leo? Kuna visitation nini leo? Sijamuona Lewina leo. Lewina na nyimbo zake ni hatari Lewina. Lewina na nyimbo zake hatari. Mwaningolo alipiga nyimbo moja ni hatari. Wewe mwambie Yesu niongezee salio. Wewe mwambie Yesu niongezee salio. Salio la maombi. Hiyo nyimbo ni hatari. Haina vina wala vihalifu. Unasikia tu. Ila ni hatari. Niongezee salio la kuomba. Niongezee. Hiyo ndio nyimbo anaimba. Lakini wingu linatembea. Kuna mtu utaimba nyimbo utajikakamua.